Na helikopta hiyo unayoiona Mheshimiwa Rais inamshusha kiongozi wa kikundi maalum cha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ambaye anakuja hapa kukuelezea lakini pia kukuonesha kwata mbalimbali ambazo hutumika katika mapigano ya mjini. Mheshimiwa Rais, huyo ni kiongozi wa kikundi hiko, anakuja hapa kwa kazi maalum ya kukuonesha lakini pia kukuelezea kwata mbalimbali ambazo hutumika na askari katika mapigano ya mjini. Mambo haya hufanywa na askari ambao wenye mafunzo pekee. Usijaribu hii kama hujapitia mafunzo maalum. Asante. Na helikopta sasa inaondoka baada ya kumleta kiongozi ambaye ataelezea kwa kina kabisa namna mbalimbali za mapigano ya kwata za mjini. Karibu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linashiriki ulinzi wa amani katika mataifa mbalimbali ndani na nje ya bara la Afrika. Baada ya muda mfupi kitaingia kikundi cha kusafisha njia kabla ya kikundi cha komando kuja kuonesha maonesho yao ambao wameyapanga na kuyaonesha siku ya leo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kikundi maalum cha komando kinachotekeleza majukumu yake ndani na nje ya nchi hii kinaingia uwanjani ili kuonyesha namna gani kinapokuwa katika majukumu ya doria mbalimbali za uchunguzi na pamoja na za kimapigano, namna wanavyoonekana katika jukumu hilo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kikundi hicho kitaonesha namna komando anavyoonekana. Mizigo unaona wamebeba komando hao yana uzito usiopungua kilo 70. Ndani ya mabegi hayo kuna zana mbalimbali za kimapigano zinazomwezesha askari mmoja kukaa zaidi ya mwezi mmoja akitekeleza majukumu yake bila kuhitaji msaada wowote ule. Kikundi hicho kinaongozwa na Kapteni Paul Elia Masei. Ndani ya kikundi hicho kuna watu ambao wamejifunza katika namna mbalimbali. Kikundi hicho kuna watu ambao wako zaidi katika namna ya udunguaji ama sniper. Kikundi hicho kuna watu ambao wamejifunza zaidi katika namna ya kitabibu, ambapo askari mmoja atakapopata shida wakati akitekeleza majukumu yake, mmoja wao atatumika kwa ajili ya kumtibu na kumfanya awe vyema kuendelea na majukumu mengine. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, komando anapokuwa katika majukumu mbalimbali, hasa katika majukumu ambayo yanamfanya awepo msituni kwa muda mrefu, wakati akichunguza na kufanya majaribio ya zana mbalimbali za huduma ambazo zinamsaidia katika kutekeleza majukumu mbalimbali, huwa ana vitu mbalimbali ambavyo vinamfanya kumwezesha kutekeleza majukumu yake bila kuhitaji msaada wowote ule, kama chakula, madawa, risasi na zana zozote zile za kivita ambazo huwa anazitumia katika majukumu yake.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, wakati komando akitekeleza jukumu lolote lile, mmojawapo akipata matatizo ya kimajeraha, basi haitolazimu kikundi kizima kichukue machela kwa ajili ya kumbeba. Atatumika komando mmoja atakayekuwa na jukumu la kumnyanyua mwenzake pamoja na vifaa vyake, mabegi na dhana zote alizokuwa amebeba, watazibeba pamoja na kusogea katika eneo ambalo amejeruhiwa mpaka pale atakapoelekea katika eneo ambalo atapata msaada wa kimatibabu zaidi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, silaha unazoziona wamebeba komando hao, kila moja ina kazi yake. Silaha hizo zinatumika kwa upamoja katika kushambulia na kujilinda, lakini kila moja ina kazi yake na mahala pake ambapo inatumika zaidi zaidi ya nyingine. Hapo kuna silaha za msaada, hapo kuna silaha za mapigano ya kawaida, hapo kuna silaha ambazo zinatumika kwa ajili ya udunguaji, hapo kuna redio ambayo unatumika kwa ajili ya mawasiliano pindi kikundi kinapokuwa kimetawanyika. Hapo kuna zana ambazo zinamsaidia komando aweze kuchimba chini ili kufukua mabomu yaliyozikwa ardhini ambayo yalitegwa labda na adui, ambapo angeweza kikuzuru kikundi chetu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, baada ya kikundi hicho kinachoonyesha komando anapokuwa katika doria mbalimbali za mapigano pamoja na uchunguzi kupita, kitaingia kikundi kitakachokuja kuonyesha kwata mbalimbali za mapigano katika mapigano ya mjini. Kitaonyesha namna komando anavyopigana hasa akiwa katika maeneo ambayo yana majengo, maeneo ambayo yamechangamka, yana nyumba mbalimbali, ili kuonyesha namna gani anavyoweza kujilinda na kupambana bila kuleta madhara ya namna yoyote ile kwa kikundi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, siku zote komando anapokuwa katika majukumu yake, kitu cha kwanza ambacho kinakuwa juu zaidi ni morali. Morali unakuwa juu zaidi, hata kuwe na mvua, kuwe na jua, kuwe na hali yoyote ile, yeye morali yake unakuwa juu ili kumfanya asichoke na kuongeza nguvu zaidi katika kutekeleza jukumu lolote lile atakalopewa. Hata pale unapotegemea atakuwa amechoka zaidi, yeye ndo anapopata nguvu zaidi na kuweza kutekeleza jukumu hata analoletewa wakati anapokuwa amechoka zaidi. Pale ambapo anaonekana askari mwingine amechoka zaidi, anashindwa kuperform labda kwa chakula amekosa kwa muda mfupi, ama maji yamekosekana, basi komando anaanzia hapo na kuendelea zaidi ili kuonyesha kuwa fitness yake ni ya hali ya juu sana, na mafunzo aliyofanya yanamfanya aweze kufanya kazi zaidi ya askari wengine.